Lotiatia Kipkech, mwingine anaitwa Norbert Jara Komora, mwingine anaitwa Fred Mbithi, mwingine anaitwa Gideon Sirai na yule wa mwisho anaitwa Arthur Omondi Bunde. Wawili wamestaafu, wengine ni ma DC ambao wanaendelea pia kuhudumia taifa hili. Nimehudumu kama DO katika sehemu mbalimbali za Kenya, alafu baadaye nikaenda kuwa PA wa waziri John Michuki wakati alikuwa anasimamia masuala ya utawala na pia katika masuala ya usalama katika taifa la Kenya kuanzia mwaka wa 2005 mpaka mwaka wa 2008 baada ya post election violence ndio nikatoka pale. Na just to mention, wakati nilikuwa na mzee John Michuki, kuna mambo mengi sana ambayo nilijifunza kwake, haswa mambo ya utendaji kazi. Tulikuwa tunaingia kwa ofisi mapema sana. Alikuwa mzee lakini alikuwa mtu wa kwanza kuingia kwa ofisi na tulikuwa tunafanya kazi mpaka usiku. Saa 3 ndio tunatoka kwa ofisi na ilikuwa throughout. Zile ma circulars zilikuwa tunatoka katika ofisi, those press statements, wakati huo mimi ndio nilikuwa naziandika. Na yule mzee alikuwa hata kama ameweka koma mahali ambapo hapastahili ana correct. Alikuwa mtu ambaye alikuwa very very particular, alikuwa mtu ambaye alikuwa ameweka discipline na katika huduma ya afya ya umma alikuwa ameweka masuala ya wananchi mbele sana. Na mambo mengi sana ambayo nilijifunza kwake yamenisaidia mpaka sasa. Mambo ya kusema uongo, Mheshimiwa Michuki hakuwa anajua. He didn't know. Hata kama maisha yake ilikuwa inategemea yeye kudanganya, hangeweza kutamka neno la uongo. Maana alikuwa anasema kwamba kusema uongo ni utoto. Na kwa hivyo nilijifunza mambo mengi kwake. Alikuwa mzee miaka yangu na yake, mimi nilikuwa kama umri wake ilikuwa ni nusu yangu, ilikuwa ni nusu yake, lakini tulikuwa na ile rapport ambayo ilikuwa kubwa sana. Actually kulifika mahali katika hiyo ofisi yote mimi nilikuwa naweza andika kitu ikuwe ni memo ama speech, Michuki assign bila kusoma. The only one alikuwa ameniamini kiasi hiyo, na mimi nashukuru sana, maana nilijifunza mambo mengi sana, mambo ya kukua firm na kutoleta mzaha katika masuala ya umma. Mimi nilijifunza kwake, na ni mtu ambaye alikuwa anafanya watu wote wana believe mambo ya wana belong, mambo ya ukabila ya hakuwa anajua. Kulikuwa na wengine wananungunika, mbona huyu jamaa ametoka sehemu zingine, mbona PA, mbona West, oh, watu wakitoka nyumbani, huyu jamaa hajui lugha ya huko. Hizo vitu ya kutilia maanani. Jamaa walikuwa wanaletwa wanakaa kidogo, wanaenda tu. Kwa sababu ile kazi ilikuwa inafanyika hapa ilikuwa inataka kila mtu ambaye anajitolea. Kwa hivyo nashukuru sana sana ile miaka karibu 3 nilikuwa PA wake, nashukuru. Na baadaye pia nikapelekwa kuwa DC kule Murang'a. Wakati nilitoka kuwa PA nikaenda kuwa DC kule Murang'a, na kule pia tukafanya kazi. Nikatoka pale nikakuja Kamukunji kule Nairobi pia kama DC, alafu baadaye nikaenda kuwa county commissioner kule Isiolo na baadaye Narok. So nikitoka Narok ndio nikaja hapa, tumefanya kazi kuanzia 2019 mpaka sasa. Kuna mambo machache tu ambayo mimi mwenyewe ningependa tu ku highlight, kama labda zile achievements in brief ni nyingi, lakini ningependa tu kuguzia kidogo. Nikiwa kule Murang'a kulikuwa na ile organized vile vikundi vya vijana ambao walikuwa wanahangaisha watu. Walikuwa wanaitwa Mungiki. Nikienda kule Murang'a mwaka wa 2008, Murang'a ilikuwa ni himaya ya Mungiki. Watu walikuwa hata wakae nyumbani, na tukasema kwamba tutafanya kazi tumalize haya maneno, na tulifanya kazi pamoja na wananchi na tukamaliza Mungiki. Watu wakaanza kuishi nyumbani, watu wakosa kuwa na wasiwasi. Hiyo mambo ya extortion kwa matatu tukaimaliza just by being firm na kutokubali mchezo katika kazi, na ukisha kwamba wale ambao wamepewa majukumu kadhaa ya kufanya wanayafanya yale majukumu. Maana hakuna haja umeenda mahali kama ofisa wa usalama alafu wananchi wanalia na wewe DC pia unalia, nyinyi wote mnalalamika tu, ni kama hakuna yule anaweza kumsaidia mwingine. Hiyo tulisema hapana, hakuna stop, na tukasema kwamba kama serikali sisi ni watu wa kudhibiti sheria, kuweka utengamano na usalama. Wale wengine walikuwa ni tisho kwa hiyo usalama. Tukasema kwamba basi hiyo Murang'a mimi na Mungiki hatuwezi toshea hapo ndani, lazima mmoja ahame. Na mimi sikuhama, kwa hivyo mnajua ni nani alihama. Na pia kulikuwa na mambo ya pombe. Mnajua Murang'a pombe, Murang'a I think the only county ambayo mama walikuwa wanafanya maandamano kwa sababu wanaume hawakukuweko. Ulikuwa unatembea Murang'a nzima huwezi pata hata mama mjamzito hata mmoja, kwa sababu jamaa walikuwa wamepotelea kwa pombe, vijana wanalala kwa mitaro.
Lakini uzuri tukapata ile inaitwa Mututho Law na tuka-implement to the letter. Tuka clean up hiyo mahali, pombe ikakwisha. Tukishirikiana na wananchi. Wakati nilikuwa kule Kamkunji pia, nikija Kamkunji wakati huo ndio mambo ya Al-Shabaab ilikuwa imeanza, na jamaa walikuwa wanatupa vilipuzi, wana hiyo IEDs every Friday mlikuwa mnaona kwa mabaa watu wanauawa kule. Lakini tukashikana na wananchi wa Eastleigh kule, tukakubaliana kwamba Eastleigh ni town ambayo iko na watu wengi sana hata kutoka Somalia. So many people wamekuja kuinvest pale, wengine wametorokea vita. Hatuwezi kubali mahali umetorokea pia hifadhi yenu pia ikuwe ni ngome ya wale watu ambao walifanya mkatoroka kule nyumbani. Na tukaambia wananchi ikikuwa namna hiyo sasa, kama tutapata mtu ambaye anapeana hifadhi kwa criminals, yeye pia atapandishwa ndege na rudi kule waenda, maana kama anapenda wale jamaa aenda akae nao kule across. Na watu wakaelewa na wakasikia kabisa. Na hiyo mambo by the time nilikuwa natoka kule Kamkunji ilikuwa imeisha. Kule Isiolo kulikuwa na banditry, wizi wa mifugo ambayo ilikuwa ni mbaya sana. In fact sijawahi kuona wizi wa mifugo ambayo uko wa aina hiyo, kwa sababu ng'ombe ile ilikuwa inaibwa, ukiambiwa the numbers, ng'ombe 800, ng'ombe 2000 imeibwa, na inaibwa mkijaribu kufuata enda pande hii, wale ambao wameibiwa pia wamekuja pande hii wameiba. So unashangaa utafuata gani? Hao wanalalamika, hao wanalalamika. Lakini tukaweka mguu chini na tukasema kwamba tutamaliza haya maneno, tukapambana na huo wizi wa mifugo. Tukafanya mikutano na jamii wa Samburu kule na Waturkana, Waborana na Wasomali, tukafanya mikutano na tukaingiza watu wa NPR wakatusaidia kufanya kazi. Na by the time tulikuwa tunaondoka kulikuwa na wizi ndio, lakini ilikuwa imepunguka sana. Shambi naona anatingiza kichwa, maana alikuja baada yangu, najua alipewa hiyo story. Ile kazi tulifanya na tukamaliza haya maneno, ikarudi chini, ikakuwa ile wizi kidogo, mbuzi mbili, mbuzi tatu, lakini ile massive ati watu wanakuja wanavamia kijiji na kuchoma kijiji kizima na kubeba mifugo yote, haya maneno tulimaliza, na mimi najivunia sana hiyo achievement. Kulikuwa pia na highway banditry, hii barabara ya kutoka Isiolo kwenda Marsabit. Ilikuwa siku ya soko, lazima watu wapigwe marisasi, wanyang'anywe pesa. Na hiyo pia tulimaliza kuondoa hao bandits kwa barabara, maana hakuna haja lami imejengwa, badala ya kurahisisha uchukuzi, na kwa pia kuna vikwazo vingine ambavyo ni vya utovu wa usalama, inapata watu pia wasafiri vizuri. Kwa hivyo hayo mambo tuliyamaliza. Upande wa Narok, ile kazi ambayo tulifanya Narok, kwangu ile kazi kubwa ambayo nilifanya Narok, ile kuleta uhusiano mzuri kati ya jamii kule, especially kule Transmara, kulikuwa na jamii ya Wakipsigis, jamii wa Masai. Ile jambo ambayo Wakenya hawakuwa wanajua ni kwamba hizi jamii zilikuwa zimejihami. Kwa sababu tunaenda pale ukisema kwamba Wamasai wako na bunduki na Wakipsigis wako na bunduki, ilikuwa ni kitu ambayo ilikuwa ni strange. Lakini wakati tunaenda unapata jamaa amepigwa risasi, mtu amepigwa risasi, jamii hii ingine watu wanasema labda ni wizi wa kawaida, lakini kufanya uchunguzi kidogo tukadiscover kwamba hawa jamaa walikuwa wamejihami kabisa, walikuwa wanatumia bunduki kuuana. Na mimi niliwapatia masaa 24 kuleta bunduki. Na after 24 hours walikuwa wameanza kuleta bunduki. Actually walikuwa na compete kusurrender bunduki. Na tukaondoa bunduki katika mikono za wananchi hizo area za Esoit, kule Transmara, West, kule Emurua Dikirr, tukaondoa bunduki. Na mpaka sasa tarehe 24 nilisema tuaje nitembee huko usiku. Nilikuwa huko. Watu wanafungua maduka mpaka almost asubuhi. Hauwezi sikia jambo lolote kule. That to me it was the biggest achievement. Of course kuna mambo ambayo tulifanya kama ile ya mambo ya Mau Forest. Ilikuwa ni kucoordinate multi agency teams kuondoa wale watu ambao walikuwa wameenda kukaa katika very sensitive areas za conservation, na wenyewe hawakuwa wanaona link kati ya conservation na mambo masuala mengine kama kuwa na maji, kuwa na mvua, na pia mambo ya tourism kule Masai Mara ilikuwa imeathirika, kuna maji. Watu hawakuwa wanaona ile linkage, na tukaweza kuwatoa wale watu ambao walikuwa wamekaa pale, na ilikuwa jamii moja. Mimi nashangaa unapata watu wasema kwamba ilikuwa ni jamii nyingi. Kulikuwa na jamii nyingi, haikuwa jamii moja. Karibu kabila zote zilikuwa zimeingia pale, maana walikuwa wameletwa na Wamasai na Ogiek. Wakaleta watu wengi pale, na wote tulitoa wale Wamasai walikuwa pale, wale Ogiek tulitoa pale, wale Wakikuyu walikuwa pale, Wamasai walikuwa pale. In fact kulikuwa na area ilikuwa inaitwa Nyamira ndogo kule ndani, tukatoa wote. Kwa hivyo haikuwa labda ni jamii moja ilikuwa imelengwa. Tunasikia watu wanatembea wakisema ukieneza uvumi, hapana. Wale jamii wote ambao walikuwa pale ndani walikuwa wanaharibu mazingira na wote walitolewa. Kwa sasa ukienda pande hiyo hata utalii umeinuka. Kule Bomet watu wanakunywa maji ambayo ni safi. Kule Tanzania pia kule Serengeti walikuwa wameanza kupiga pia kelele, maana tulikuwa tuna affect mahali maji inatoka, hiyo kelele ilikwisha. Jambo la mwisho ambalo tumefanya Narok, kuna mengi, ilikuwa ni mambo ya FGM, early marriages, watoto walikuwa na wanadhulumiwa sana.
Katika jina ya culture, but ukiangalia vizuri hata sio culture, ilikuwa ni kunyanyasa tu na kudhulumu watoto. Na wakati niliwaambia machifu watawajibika, kuna wale ambao labda walifikiri ni mzaha, lakini mwaka huo tulikuwa na 100% transition ya watoto ambao walikuwa class 8 wote walienda form 1. Hakuna msichana ambaye aliozwa, hakuna msichana ambaye alipachikwa mimba. Wote walitransit kuanzia primary kwenda secondary. Natumai kwamba haya maneno yanaendelea kuwa improved. Of course wakati mwingine ukitoka mambo yanarudi chini, lakini wale wenzangu ambao walikuja Narok baada yangu pia walijaribu kushikilia namna hiyo, na mambo hata kama yarudi chini kidogo, tunaendelea kuhakikisha kwamba watoto wetu hawadhulumiwi na mambo kule ni mazuri. Kwa sasa ile kazi ambayo tumefanya hapa upande mmoja wa Rift Valley, the South Rift and part of the North Rift iko sawa kabisa. Ukiangalia upande wa Trans Nzoia, upande wa Uasin Gishu, upande wa Nandi, upande wa Kericho, upande wa Bomet, upande wa Narok, upande wa Kajiado. Hizo counties siko sawa kabisa, hakuna malalamishi, hakuna utovu wa usalama, wananchi wanakaa vizuri. Na ningependa pia kushukuru ile timu ya Nakuru, pia kazi imefanyika nzuri sana. Unajua vile Nakuru ilikuwa, kulikuwa na mizozo kila saa, jamii zinagongana, wanapigana kila saa, ilikuwa ni clashes, clashes kila Disemba, watu wanapigana, wanachomeana nyumba. Wakati tulisema kwamba watu wasipande mahindi, watu wakapiga kelele sana. There's a reason why tulisema namna hiyo. Some of these measures zinakaa kama they look ridiculous kama wanakaa Nairobi, lakini kama uko hapo on the ground, wananchi wenyewe waliona waka appreciate. Lakini tukakubaliana kwamba hatuta ban mambo ya kulima mahindi, lakini tutaweka break. Labda unalima mahindi eka 5, between you na ile shamba ambayo inafuata unalima viazi ama unalima njugu ama unaweka chakula kingine ambacho kunakuwa na space. So hata kama kuna mkora anakimbizwa na polisi, lazima atatoka kwa hiyo mahindi aingie mahali ambayo iko open. Hiyo maneno ilikwisha, we don't have it. Na nashukuru timu zangu ambazo ziko on the ground, ile mikutano wameendelea kufanya kuleta uwiano. So hizo kaunti zote za South Rift ambazo nimetaja ziko very very peaceful. Mahali ambapo tuko na challenges, na hii mambo yote tulikuwa tumemaliza, imeanza tu kurudi juzi, ni upande wa Samburu, sio Samburu yote, ni Samburu kule upande wa Baragoi ambayo kumekuwa na challenges, vita za mara kwa mara. Hizo ni vita za kikabila kabisa, hakuna mambo mengine hapo kati ya jamii wa Turkana na jamii wa Samburu. Tumejaribu kuwaleta chini tangu ile mkutano tulifanya kule about 3 months ago kule Baragoi, ule uhasama umerudi chini, hayo maneno hayajachipuka tena. Kwa sasa ile challenge ambayo tuko pale ni kwamba kuna wafugaji ambao wamekuja pale, wengine kutoka kule Marsabit, kwa sababu kuna kiangazi kikubwa sana, na wakati wananchi wanakuja sehemu moja wakikutana pale, mara nyingi wanagongana. Upande wa Baringo, Baringo County for now iko quiet. Until last week tumeona pia wafugaji wameanza kuja hiyo sehemu ya Mchongoi kwa sababu pia mambo ya kiangazi, utovu wa maji. So wamekuja pale, wameingia katika sehemu ambayo ya makazi ya jamii zingine, imeanza kuleta hali ambayo sio mzuri. Hakujakuwa na watu kupigana, lakini timu zetu on the ground zimeshikilia hiyo area vizuri, kusikuwe na watu kugongana. Mnajua mambo ya Kapedo. Kapedo ilikuwa ni mahali pabaya sana, watu walikuwa wanakufa pale, wanauana kila siku, hata maafisa wetu wa usalama walikuwa wanauana pale. But Kapedo sasa is a very quiet place. In fact almost like the best place we have in that area. Na tumesema kwamba hiyo hali pia isikuje tena ikarudi nyuma, yaende yaharibike tena. Hii strides ambazo tumefanya, tumekubaliana wao maofisa wangu kwamba tutaendelea kufanya namna hiyo ili siku tuna make five steps ahead, alafu unagonga tena tatu nyuma, alafu inakuwa kwamba ni kama hakuna progress. Ile challenge ambayo tuko nayo katika hiyo sehemu ya Kerio Valley kwa mpaka ya Elgeyo Marakwet, hiyo ni Marakwet East, upande West Pokot, Pokot Central na wapi bwana? Na Baringo, Tiaty West. Hapo kwa mpaka hapo ndio kuna hali ambayo sio nzuri. And from our own assessment, hii maneno iko related to politics. Kuna watu ambao wanataka create narrative pale kwamba hawataki mwanamke labda achaguliwe. So na pale wanataka kuleta mambo ya vita ili onekane kwamba wakati watu wanapigana huwezi kupeleka mwanamke kuongoza vita. Ni vitu ya upumbavu tu, vitu ya ujinga tu. Kwa sababu from 2017 kumekuwa na lot of peace mpaka the later part of last year. Na ukiangalia vile vita vifanyika, vile ilianza, watu wanaenda tu wanaua mtu, hata hawaibi mifugo, wananyamaza, hawa revenge, hawa wanaenda wanagonga tena, wanaenda wanagonga tena. They were provoking a situation. Now tumeweka maofisa wetu wa usalama pale, but mtu anataka aendelee kuweka hiyo kitu endelee kukaa namna hiyo mpaka wakati wa uchaguzi, semekane kwamba sasa kama hao wanakuja kupiga sisi, how do we elect a woman?
Tungependa wananchi wa sehemu hiyo wapuuze hizo narratives because even a woman leader, hakuna MP ambaye anapigana vita huko. Ni kazi ya serikali. Unaweza kuwa mama ama ukuwe mwanaume, kama mawazo yako sio mazuri, kama uko mawazo yako ni potovu, it really doesn't matter. Your gender doesn't matter. So unataka watu ambao wataleta sense on the table ili hiyo area ya Kerio Valley ikue pacified vizuri. Of course, initially mpaka wetu na mpaka wa West Pokot na Turkana, hiyo area ya Kainuk kulikuwa na issues. Kainuk kulikuwa na highway banditry, jamaa walikuwa wanapigana pale, lakini ningependa kushukuru especially West Pokot, maana wakati tuliambia wa surrender bunduki, voluntary surrender of firearms, West Pokot walikuwa mstari wa mbele, governor alikuwa mstari wa mbele. Na unaona sehemu yote ya West Pokot na Turkana mambo ya vita haiendelei, ilinyamaza, watu wanakaa vizuri. In fact, watu wa Pokot wengi kwa sasa wanafanya ukulima katika upande wa Trans Nzoia. So leadership is very very critical kwa hii maneno. Upande wa Turkana, very expansive county, kubwa sana. Internally iko mzuri. Area ya Lomelo kule Lokori kulikuwa na mambo mambo, lakini iliisha yote. Turkana East iko quiet, hakuna maneno huko. Ile challenge tumekuwa nayo ambayo ni kidogo kidogo pia tumemanage ni ile uhusiano wetu na neighboring countries. Tunapata wakora wanatoka South Sudan, Watoposa, mara nyingi wanakuja wanaibia Waturkana, pia Waturkana wana cross over pale, but the response has been good. Wakati wamekuja kuiba, we intercept them, tuna recover mifugo. Wakati watoto wameenda kuiba pale, pia tuna recover hizo mifugo, tunawaitia wanakuja kuchukua. Pia pande hii, kwa mpaka wa Turkana na Uganda kuna jamii ya Wajihe kutoka Uganda, mara nyingi pia wanakuja sehemu zetu, wanakuja kuleta hiyo mambo ya wizi kidogo, na pia Waturkana pia kuna sehemu zingine pia wanavuka wanaenda pande hiyo, but we've been able to create those border communities, border committees kuhakikisha kwamba mipaka yetu inabaki shwari. Kwa hivyo hii mambo ya kitambo watu kuja in big group wanakuja wanavamia Kenya ama wale wengine wanakula cross, hiyo maneno yamekwisha. The only place ambayo bado tuko na challenge ni Laikipia. Laikipia, 80% ya Laikipia is very peaceful. Hata actually hawajui nini kiwa kinafanyika pande hii ya Olmoran. They're not even aware. Ni a very small place. Just one sub county inaitwa ile Olmoran, ile Olmoran ambayo ni Kirima, which tulicreate juzi. Ndio bado kuna challenge. Na challenge Laikipia imebaki ile na Laikipia Nature Conservancy ambayo wakora bado wanakuja wanajificha pale, and as I've been telling you guys, ku access hiyo mahali is very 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 difficult. Sehemu zingine hata magari haiwezi kupita. Na ni watu ambao wamekaa pale, wameishi pale, wanaelewa hiyo dunia. Hata askari akienda pale, askari wako na disadvantage. That's why it's very sad to note kwamba tumepoteza maafisa wetu wa usalama wengi sana katika sehemu hiyo. Na imekuwa ni kama just a free game. Ukienda pale kama polisi unaweza kuuawa. Watu hawana ile hata kusema tu labda wanaheshimu vyombo vya dola. Na wanapata maafisa wetu wa usalama wanakuwa inhibited sana in terms of sheria, regulations, even some of these international laws in our limit sana. So unaenda pale ambapo unapata the criminal ako na upper hand. But unless we sort out the issues of Laikipia Nature Conservancy, bado tutaendelea kuwa na shida hiyo area yote ya ambayo inapakana na hiyo Laikipia Nature area ya Olmoran yote, Matweku yote, that area yote itaendelea kuwa na challenge. But uzuri serikali pia imekubali our proposal. We have employed a few NPRs katika hiyo sehemu ambayo wanasaidia kusupplement the efforts of our officers. Hizi challenges zote ambazo zinatusumbua hiyo area ya North Rift tumemanage ndio, but kama kila mtu angeplay their part, hii shida tungekuwa tumeimaliza kabisa. Kuna shida ya bunduki, bunduki zimejaa huko. Mnajua, mnakumbuka tulikuwa tumepanga kufanya disarmament, and I want to confirm kwamba we've never done any disarmament. Tumekuwa tunapanga mipango, tunaunda operation orders, all the seven counties ambazo ziko affected, na tena makomanda hapa tunapanga, but somehow the timing has not been very good. Wakati mwingine inakosa mambo ya budget. It's a very expensive undertaking, so unapata pesa inakosekana. And then again the law inasema kwamba serikali isinyang'anye, isiponyoke, isinyang'anye wananchi, isifanye nini, isipokonye wananchi bunduki kwa nguvu. Sheria inasema kwamba 24 voluntary surrender. Una kwa pili kwa nini tafadhali leta bunduki, mna appeal tafadhali leta bunduki. Hata kuna month, the first month of September ambaye ni mwezi wa kuleta bunduki kwa hiari. It hasn't worked.
So unapata hata wale ambao hawakuwa na bunduki na wameona huyu amekaa na bunduki na hajapokonywa, pia wameanza kutafuta bunduki. Unapata zile Chamus wako na bunduki, unapata Watuge na wako na bunduki, unapata Wamarako walikuwa na bunduki na wameongeza sasa. And I think now it's agreed in government kwamba going forward lazima itafanywa ile inaitwa forceful disarmament, because as a country hatuwezi kuendelea namna hiyo. So ilikuwa na ile illicit firearms imecompound that problem, then mambo ya banditry, ile mambo ya wizi tu, kwa sababu ile dunia nakaa vile nakaa namna hiyo, kuna barabara, kuna social amenities, unapata inakuwa very very conducive for criminals to hide there. And we agreed and made our proposals kwamba sehemu hizo zifunguliwe, barabara zijengwe huko, mashule ijengwe, kuwekwe na hospitali, kukuwe na maji, ili tuondoe hii mambo ya that area is quite primitive, ikuwe opened up, watu waanze kuona mwanga, they catch up with the rest of the country, alafu mambo ingine ya utovu wa usalama itaisha. Then lastly, of course, to make this situation all complicated ni mambo ya siasa. Ifika wakati wa siasa, mpiga kura ndiye kusema. Akiambia mheshimiwa leta risasi, mheshimiwa ataleta risasi. Akisema tunataka bunduki, mheshimiwa ataleta bunduki tu. We want leaders who can now have the ile kuwa na nguvu na uwezo wa kumwambia mwananchi kwamba nataka kura yako ndio, lakini sitakuletea bunduki, sitakuletea risasi. Ma the moment tunafanya namna hiyo, wananchi pia wanajua kwamba hawana political cover ya kwenda kununua vitu ambazo zinakuja kuua wananchi. Kwa hivyo mimi natoa uniform leo, sitawahi kuvaa nguo tena unless under very extraordinary circumstances in future. Mimi sasa sitavaa nguo tena, naitoa. Kuanzia leo mimi sio RC wa Rift Valley tena. Kutakuwa na mwenzangu ambaye atakuja the course of this week ama next week to hand over. Mimi nikitoka hapa nitaenda kule Nairobi nikijitayarisha. Nitaenda leave kidogo, nipumzike nikijitayarisha kwenda kule Trans Nzoia kuitikia mwito wa wananchi wa Trans Nzoia kwamba wangependa niwahudumie kama governor wa huko, mwito ambao nimeitikia ili hii experience yote ambayo nimepata kwa national government niende kuipeleka kule kwa county government, tusaidie kuweza kusaidia wakazi wale wa Trans Nzoia. So wale ambao walikuwa nasema wanatembea toa uniform, Natembeya ametoa uniform na anakuja kimeumana. Asante sana, Mungu awabariki.
Bwana Natembeya, umejiuzulu leo tarehe 12, ilhali wafanyakazi wengi wa umma wanasubiri uamuzi wa mahakama tarehe 24 ama maelekezo ya mahakama kabla ya kujiuzulu. Mbona umeondoka mapema ilhali mahakama inaweza sema usijiuzulu?
Kwenda kwa huwezi kuwa RC na pia ukuwe governor at the same time. So hata kama koti itaamua kivipi, it's just postponing the inevitable. Watu lazima watatoka tu. Si ndio? Ya, na mimi nataka kudhihirisha kwamba kama umeamua huwezi kuwa na mguu mmoja pande hii na mguu mwingine pande ile nyingine. So nimesema naelekea kwenda leave. Itategemea bila sasa mahakama itafanya nini? Itaamua. Ikaamua kama leave yangu haijakwisha, iamue kivipi vile itaamua, mimi nita proceed. Lakini kuamua kwenda kusimama kule Trans Nzoia, mimi nimeamua, and I'm just setting an example to other public officers. Kama unataka kuingia siasa, ingia siasa. Huwezi kuwa kwa serikali na unapiga siasa, is a contradiction.
Miaka 22 umekuwa, miaka 24 umekuwa katika administration.
26.
26. Na kuna wale ambao wanakupinga, wanasema kwamba hauna ule uzoefu wa siasa. Je, ujumbe wako kwao ni upi?
Utakuwa na uzoefu wa siasa namna gani kama hujaingia kwa siasa? Si lazima niingie huko. Na ile ingine, by the ile uzoefu wako na ile experience nyingine, hata sio experience ya maana sana kusaidia. Ni ile experience ya kuharibu tu. So sisi tuko na ile experience ambayo ya kufanya kazi, ya utendakazi ambayo ni nzuri, ambayo tunataka kuipeleka kule. Unajua watu ukiangalia siasa wanasema ati politics is a dirty, dirty game, isn't it? Siasa sio chafu, ni ya wanasiasa ndio wachafu. So nataka kwenda kusafisha kwanza ile siasa ya Trans Nzoia, tunataka tuisafishe, tuone kwamba unaweza kucheza siasa safi na bado ushinde tu. So ile experience ya kupigana vita na kutukanana na nini, I don't need that experience. Mimi sihitaji hiyo.
So the one that comes after you he or she is going to fit in very What would you say to them?
Avae viatu size yake. Sio zangu, avae size yake tu. Na ataweza tu, atamanage, because hakuna mtu ambaye anachaguliwa kuwa RC ambayo hana uzoefu, ambaye serikali imempima na ikaona kwamba anatosha. No, sio kama ni labda kucheza kamari tu nasema huyu, hapana. Ni mtu ambaye ameangaliwa, kuonekana kwamba ako na uzoefu wa kutosha, ako na experience, ako na training ya kutosha. Na akikuja Rift Valley lazima kuwe ni mtu ambaye pia amekomaa na anajua kazi. So mimi sina wasiwasi kwamba yule mwenzangu anakuja hapa na ile team imekuwa hapa, wengi wamekaa hapa wanajua watamsupport, ataweza kufanya kazi vizuri. Hakuna wasiwasi hapo.
Maybe in terms of political parties, maybe umeshalenga chama fulani yenye itatumia kugombea kiti.
Acha hiyo maneno bana.
Na ya pili, ujumbe wako haswa kwa watu wa Trans Nzoia ni nini unaenda kutenda, the key issues you're going to address as a governor?
Kule Trans Nzoia najua kuna mambo mengi sana ambayo yanatakana kufanyika. Kwanza viongozi wengi hawakuelewa maana ya ugatuzi. Maana ugatuzi ulitakana kupeleka rasilimali, mali kutoka kwa serikali kuu na uwezo wa kutumia hiyo pesa ili ifike katika mashinani. Lakini kaunti nyingi Kenya ikiwemo Trans Nzoia ni kwamba hizi pesa zilifika pale kwa county headquarters, lakini hazijawahi kufika kwa kule mashinani. So napata umaskini umekithiri mizizi kabisa katika sehemu hiyo. Kwa hivyo mimi nataka kwenda pale kujaribu kuinua hali ya watu. Mambo ya elimu iko chini sana, watoto hata wakipita mtihani hawezi kwenda form 1. Mambo ya afya ambayo iko fully devolved, tunapata kwamba watu kutafuta matibabu wanatoka sehemu za Trans Nzoia wanaenda kule Kapenguria, West Pokot, wanaenda kule Eldoret, Uasin Gishu kwenda kutafuta matibabu. And yet hizi kaunti zote zinapata pesa ya kuinua mambo ya afya. Jambo kubwa ambayo pia ni kubwa sana katika kule Trans Nzoia ni ukosefu wa hati miliki, mambo ya title deeds. Trans Nzoia inatoa chakula ndio, lakini wale ambao wanatoa kile chakula, yale mashamba hawana title deeds. Hiyo miaka yote hiyo. So na pia kuna a lot of so many squatters, watu hawana mashamba pale. So kuna ile rose picture ambayo inakuwa painted kuhusu Trans Nzoia, lakini ukienda kule mashinani kwenda kuangalia ile shida ambazo ziko pale ni nyingi sana. So nataka kwenda kujaribu kuhakikisha kwamba wananchi wanapata title deeds just to secure the security of tenure. Then number two, mtu akiwa na title deed hata anaweza ku access pesa kwa bank ama kwa mashirika mengine ile inue mambo ya ukulima. So na mambo pia mabarabara, infrastructure hakuna, kule maji hakuna, na unajua Trans Nzoia iko na two critical water towers, kuna Mount Elgon na kuna Cherangani, lakini watu hawana maji, bado wanatumia punda kwenda kuchota maji kwa mito. So tunataka tukifika pale within 1 or 2 years watu watakuwa wanakunywa maji, wanafungua tap kwa nyumba, na pia kuimprove mambo ya barabara. Kuna barabara huko. By the way, Trans Nzoia is the only county in Kenya ambapo wanapata sub county haina barabara hata moja ya lami. Hakuna barabara huko. So kutumia ile networks ambazo nimejenga na national government, kuna uwezekano kwamba tutapata barabara through Kenha, barabara pia zijengwe, hiyo area iweze kufunguka. So kuna mambo mengi sana ambayo yatakana kufanyika, talent development, unemployment kwa vijana kule, mnapata vijana wengi sana kwa bodaboda, na ile bodaboda pia kuna unyanyasaji mingi, watu wanauziwa pikipiki moja shilingi 300,000, kuna matapeli wamejaa pale. Nataka kama serikali ya county tuende tutoe pesa tuweke kwa SACCOS ili vijana waweze kukopa pesa alafu anunua pikipiki kwa shilingi labda shilingi 65,000 ama 70 badala ya kununua na 300,000 ambayo imeendelea tu kuchangia hii vicious cycle ya poverty. Women empowerment, wamama wamepotelea kule kwa pombe. Of course walikuwa wanasema kwamba nikikuwa RC nimekuwa nawapiga. Unajua wapinzani wanasema sasa mkichagua Natembeya ndiye atamaliza nyinyi, maana amekuwa akipiga nyinyi. Mimi nimesema mambo ya kwenda kupiga wanawake kwa chang'aa sasa inakwisha. Kama county governor sasa ni kwenda kutafuta alternatives. Hakuna mwana mama ambaye anapiga chang'aa kwa sababu anataka. Hakuna, in fact hakuna faida inapatikana kwa chang'aa kwa sababu wale ambao wanakula ni wengi. Unapata polisi wako hapo, unapata chief wako hapo, kama kule Kitale kuna KPR pia wanapita pale. Sasa hiyo faida unagawana na watu wangapi? Tunapata mtu amepiga chang'aa miaka yote hiyo, wanadanganya ati watoto wanafunzwa na hiyo chang'aa. Sio chang'aa anafunza wale watoto. Kuna vitu zingine ambazo wale wamama wanapitia kuwafunza watoto ambayo ni mambo maisha magumu sana. So we are agreed kwamba tufika pale tutaweka pesa ya kutosha ku create alternative sources of employment. Mama akipewa pesa, akipewa capital, ataondoa mambo ya chang'aa. Chang'aa will just die a natural death.
Hao wenzangu watakubali. Tumekuwa tunamwaga chang'aa, but tumemwaga chang'aa miaka mingapi? Tumemwaga na haikwishi. So we need alternatives. Wale ambao wanapika chang'aa tuwatafutie mambo mengine ya kufanya. Kwa hivyo is a full plate. Kule Trans Nzoia is a full plate, na mimi nimesema naenda kuprovide servant leadership. Sitaki kuwa mdosi. Kama ni kuwa mdosi, mimi ni mdosi. Niko na gari tayari, niko na bendera tayari, niko na security tayari, nikitaka escort. Sitaki udosi. Naenda kuwa servant leader. Vile naambia wengine nikienda pande hiyo sasa inakuwa ni about time. Ni wananchi wanakuwa waheshimiwa, watu wengine sisi wote wakiongozwa na governor tunakuwa huko nyuma. And that's kind of leadership that we want to empower our people, wajue kwamba hao ndio wanachagua viongozi na hao ndio wanatakana kuhakikisha kwamba viongozi wanawajibika.
Swali la mwisho kama Secretary General wa hawa watu wanauliza, sasa umeondoka, wakifinywa watakuwa wanapigia nani?
Muko na namba yangu ya simu.
Kuna swali moja hapa, labda wa miongo miwili ambao umekuwa kwenye uongozi kama mtawala, kuna mambo unajutia, mbona unafanya hiyo kazi?
Why? Hakuna jambo lolote najutia, lakini kuna tu jambo moja ambayo ni hypocrisy amongst the political class. Wale viongozi ambao wanajua kwamba jambo la kufanya ambalo ni safi, ni nzuri, la haki ni hili, lakini kwa sababu ya political considerations wanaanza kujifanya pia ni wajinga. Yeah, so napata wanatenda jambo nzuri, lakini mtu anakuja anakupiga vita, anakupiga vita sana. Kwa mtu anaambia wananchi kwamba ati mvua haitoki kwa miti, mnajua mvua inatoka wapi? Inatoka mbinguni. Vitu kama hizo. So it's not really a regret, but ingine nafikiri ni kushangaa. Maana hawa jamaa wanatakana kuwa partners, but nafika mahali wana cease kuwa partners. Hata ile maneno ambayo inafanyika kule North Rift, ukiangalia mahali kuna mkono ya wanasiasa, mambo yanaenda mzuri. Wala wakati wana collaborate. Lakini ukiona wakati hawa collaborate, wewe ukienda unafanya mkutano alafu usiku wanarudi kule kwenda kupeana pesa kwenda kununua risasi, inakuwa ni challenge. So the political kwa hii kazi yetu hii watupatie ile support ambayo inahitajika haswa wakati wanataka kutafuta kura. They can do anything. Hata mtu anaweza kuwa mama yake ili apate kura. So hiyo tu nafikiri ndio inakuwa ni sio labda ni regret, but ni nini?
It's a challenge.
Ni challenge. And challenge. Yeah, I think it's a disappointment. But I don't regret anything. Everything I've done, let me tell you, katika hii kazi, I don't regret one bit. Because normally it's after consultations and we are agreed. Then now I go and implement it in the way I know how. And that's why I've never been reprimanded by my boss. Ama kuna wakati nimekuwa reprimanded? Amna, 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 amna.
In your other life ungekuwa comedian.
Mimi labda nikienda kwa siasa ndio nitakuwa comic kabisa.
Haya.
Sasa kidogo.
Nashukuru sana RC. Thank you so much.
Director
Director.
Wenye kulia waanze kulia tafadhali.
Bwana RC,
Wacha tutoe mic. We have
maswali zimeisha. Sasa nataka kutoa hii mic.
Sasa ni mambo yetu na wewe.
Tumekula zizi mzima.
Miaka 2.5 tumekula mbuzi zako. Sasa pia ukule mbuzi yetu leo. Ah? Umesikia hiyo?
Maneno mengine hapa tunataka.
Manoti, vuta hizi huko.
Leo lazima tuone wewe ukilia sasa. Si umezoea watu ndio wanalia.
Leo ni sisi na wewe.
Haleluya.
Oh, alafu utasaidiwa na county commissioners.
Wakuja. Ni nini bana ama ni bomu?
Sorry?
Unaweza kuwa bomb.
No, they're not mine. Kila mtu ako na yake.
This is from us to you.
Asante, asante.
Ah, kimya kidogo.
I think you've been very, very cooperative to us as journalists. One of the easiest administrators kupata cooperation kwao. Tunaomba kwamba whoever succeeds you, kama itawezekana, tutakuja kufanya handover so that you even tell them how you used to work.
Asante. Asante sana.
This is yours here. Tunaomba tusongeze hii hapa.
Nifungue
Unaweza fungua.
Unaweza fungua kwa sababu ni yako.
ama ni keki?
Fungua tu, fungua tu, fungua tu.
Ndio tuonje sote.
Sasa leteni vijiko.
Ehe.
Ndio tuonje sote.
Cameraman, mnaweza karibia mpate the message on the cake.
Nataka kuwaka.
Ndio tuonje sote.
Na mkumbuke hii Biblia hii is the only present I was given nikitoka Murang'a hii.
County commissioners.
Unajua Murang'a wale watu ambao walikuwa wanafanya parties for departing administrators walikuwa ni walevi.
Na mimi nilikuwa nimewapiga zaidi. Hawakunifanyia party, but I was given a Bible by one old woman hii. Na hii ndio imekuwa nguzo yangu kila mahali nikienda
Nakuongoza.
inaniongoza. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu all the time ako mbele. Kwa hivyo wale ambao wanapambana na mimi wajua wanapambana na Yesu Kristo kwanza.
Wapiga picha tunaomba mkaribie tafadhali. The cameras.
What?
Tunataka wapate the message. County Commissioner Trans Nzoia. County Commissioner wa Trans Nzoia kwa wapi? Njoo hapa. All of them and then Trans Nzoia. Tunataka tuitoe kwa box.
Oh, okay, saidia mimi.
Yes, because of the messaging.
Tanzania ndio kuja hapa. Hii ndio yenyewe. Karibu na nini? Huko huendi kuja. Nyinyi ni watu ya town.
Ukiangalia color ni combat.
Kala keki ni kwamba
Ha? Ah, inaweza nini? Inaweza
Susa, nini kazi yako?
County Commissioner Trans Nzoia.
Here you go.
Oh, you can read the message.
Trans Nzoia is
Okay, I read. Eh? Trans Nzoia is still in the rift.
Okay, let me.
Asante sana sana.
Trans Nzoia is still in the Rift Valley.
Asante.
So hata kama unaondoka hapo, we still own you as a people.
Wewe bado tuko pamoja.
Yes.
Asante, asante, nashukuru sana.
Wewe nishike peke yako.
Karibu.
Sawa sawa. Thanks a lot eh.
Karibu sana.
Barikiwa sana. Nyinyi mnaweza kupanga kitu na siri kumbe.
Kisu ndio.
Waandishi wa habari.
Wanjiru watakusaidia kukata keki.
Wanjiru wewe.
Ngoja tukate keki. Wanjiru.
Kata keki tukule sasa.
Mmepata picha?
Wapiga picha mko sawa? Mko sawa?
Yes. Gani?
Hii toe
Wacha akate, wacha akate.
Mko sawa kabisa.
Tukate.
Wapiga picha mko sawa?
Kwa hivyo tukate.
Haya. Kata keki tukule sasa.
Simuimbe sasa.
Kata keki tukule sasa. Kata keki tukule sasa. Kata keki tukule sasa.
Sasa
Kata keki. Kata keki tukule sasa. Hiyo ni keki, sio ugali. Hiyo ni keki, sio ugali. Hiyo ni keki, sio ugali.
Haleluya.
Hiyo ni keki, sio ugali. Kata keki, kata keki tukule sasa. Ukienda usitusahau. Natembea. Natembea utembeage Nakuru.
Haya.
Unasema na Trans Nzoia kitini chako.
Sasa mkuje mkule keki.
Nzoia kitini chako. Na Trans Nzoia kitini chako. Na Trans Nzoia kitini chako. Trans Nzoia kitini chako. Trans Nzoia.
Na Wang'ombe utaenda na mdosi.
Sasa chukua mkono, chukua na mkono.
Serviettes,
Chukua serviette, chukua serviette, chukua serviette. Unachukua keki ukitoka.
And plates. Bring more plates. We have more plates. Ndio. Serviettes. County Commissioner Trans Nzoia. County Commissioner.